Moja kwa moja la Jamusi, wanatakata Simba. Semfuko kwake Maurice Abraham anakanyaga mpira kwa uzuri sana huku anaambia twende. Anthony Sixbert Mligo anautawanya mpira kwa uzuri kabisa kwake Motosi Kupa, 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 Kupa na Kupa na Kupa, Kupa anakwenda na mpira, anaiacha kwa Anis Eura kwake Kupa tena anacheza kwa Nathaniel Chilambo, Chilambo kwake Maurice Abraham, Morris na mpira kwake Motosi Kupa, katoa pasi Boko anaweka tena kwa George Mfugue, Mfugue anakwenda na mpira anawekwa chini, mwamuzi anasema Morris Abraham umecheza madhambi, anapigwa foul moja kwa moja kuelekea katika lango la Simba Sports Club. Alikwenda kucheza madhambi George Mfugue, kipande kitasa kibaba jabali Motosi Kupa, wanaambiwa chezeni mpira. Majaki Mawiti mlinda mlango wa Jamusi anaingiza cross nzuri kabisa dogo kwa Tosi, mpira ule anakimbilia Jabali, anaambiwa nyanyuka, anaikosea sasa, anaondoka na mpira Jamusi, 1 2 3, Kevin Muhire, Kevin Muhire anabambatiza mpira ule, anaukimbilia tena kwa nzuri sana kwa Gosimu Elanga, anameisha upande Benzi Ngumbi, Ngumbi anakwenda Ngumbi anakwenda Ngumbi anakwenda Ngumbi anakwenda Ngumbi, Ngumbi anaingiza cross moja ndefu, anakamata mlinda mlango Hussein Abeli, anawapoza doze, anawapoza doze, anaambia twende. Unaanzisha mpira kwa Semfuko Daudi Charles, Semfuko na mpira, wenzake anamwambia damu zishachemka, zisha mali, weka mali, weka mali, weka mali. Semfuko Daudi Charles kwake Maurice Abraham anatanya mpira kwa uzuri kabisa katikati Nima Motosi Kupa anaiachisha kwake Loemba, Motosi Kupa tena tena mpira kwa uzuri sana akaniambia twende. Inos Jospin Loemba, Loemba anakwenda na mpira, Loemba, Loemba anaambia join hapa, anaitawanya kwanza kwake Maurice Abraham, Morris anakwenda na mpira, Morris anapiga pasi nzuri kabisa kwake Chama, anakwenda na mpira kwake Morris Abraham, Morris anaiacha kwa Loemba kwake Chama tena, zinaguswa watu wanachia kwenda kwao. David Kameta Duchu anaambiwa tia ndizi hiyo, anabamba tiza mpira kwake Chama tena, Chama baba, Chama we, Chama baba, Chama anaiacha Motosi Kupa, toba ya Rabi do unatolewa ule mpira nje na mwamuzi anasema urushwe mpira kuelekea katika lango la Jamusi. Anazisha haraka tena kwa Nathan Chilambo, anajaribu kuitawanya mara muda tena kwa haya ino mari imefika sasa, anaambiwa tuondoke. 1 2 3, Aniseura anaingiza kwa sababu kuna Motosi na mpira Neiro Sloemba unakwenda nje, inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Jamusi, anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Majaki Mawiti. Majaki Mawiti anaambia njoeni hapa muda wote kuanzia sasa, mpira utakuwa ni mapumziko. Limepigwa jingi sana na linapigwa jingi sana. Mwambie jirani yako kwamba mwambie unapigwa mwingi. Anaukimbilia ule mpira sasa, Joseph Irungu anatokea mlinda mlango na kucheza ule mpira, ondosha katika tari. Wanakimbilia Simba sasa, Morris Abraham anachelewa, anaambiwa twende. Benzi Ngumbi, Ngumbi na mpira, Ngumbi, Ngumbi areka mari katikati ni Magosi Muelanga, tabariza mpira kwa uzuri sana kwani Ifuesonga arabisha bado mashariki mwa uwanja, Thomas Bawaki anakwenda na mpira, Bawaki, Bawaki, Thomas Bawaki anatabariza mpira moja mrefu, mnavuta tena kwa Joseph Ohata, Ohata anakwenda na mpira, Ohata, Ohata, Joseph Ohata anaambia join hapa, join hapa. Ohata anajaribu kutabariza mali, anadhibitiwa. Kuna Anthony Sixbert Mligo anajaribu kucheza na mlinda mlango wake, anaambia tucheze mpira, ondosha katika tari Hussein Abel. Mwamuzi anasema tucheze mpira, mwamuzi mwenyewe kwa yani mwamuzi anasikia nafasi kwa pande sasa, 1 2 3, oh, mama we! Joseph Irungu yeye na mlinda mlango Hussein Abeli ameshindwa kuweka mpira katika kamba. Joseph Irungu, ilikuwa ni nafasi ya wazi kwa Jamusi kupata bao la uongozi. Hii alikosa utulivu akapiga ukuni, ngoma imepaa juu ya lango. Wanaambiwa mali endelee kuchezwa, anaondoka bila tena kwa Nathaniel Chilambo. Zile dakika 5 zimeisha, refa kapagawa. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika uwanja huu wa Kigali Pele. Moja kati ya mechi bora sana tumeishuhudia ndani ya dakika 45 za kwanza. Jamusi kutoka Juba, Sudani Kusini wamewapa mechi kweli Simba ndani ya dakika 45 za kwanza, wamewapa testi ya mechi kweli, na Simba Sports Club nao pia vile vile wakasema kwamba hizi ndo mechi ambazo sisi tunazitaka. Half time, Jamusi 0 Simba Sports Club 0. Timu zote sasa zinaelekea vyumbani kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo ya kwa makocha wao ili nini ambacho wanapaswa kuja kukiongeza ama kukitoa ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili. Mimi ni Tadei Cosmas, tukutane kipindi cha pili.